Finally, finally, guys, we always say that God's time is the best, and finally, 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 the day is here. Tonight was the day that Mungu alipanga. Yana akasema lazima hii kitu ifanyike. So hello guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like this video, subscribe, like, share. Remember to turn on the notification bell so that anytime we post, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support, and if you're new subscriber, of course, welcome and feel at home. Now guys, don't skip ads, tafadhali. Don't skip ads. Make sure you watch ads mpaka mwisho. So guys, wacha tuingie kwa video ya leo guys, without wasting any time. So guys, Oga Obinna yesterday hosted former Deputy President of the Republic of Kenya, that is Riggy G mwenyewe Wamunyoro. Truthful man. Na nakwambia guys, ile unasikianga Mungu hufanya miujiza zake. Hiyo live ilikuwa tu miujiza ya Mungu. 'Cause guys, if you could see wale watu walikuwa na watch pale. And right now as we are talking, Hiyo video right now, hiyo live iko at 657. Yani ishapita hata half a million views. Yo, si ni Mungu? It's God, it's God. Wale wa oh, show ya Obinna, ngwe, siwezi watch, ngwe. Nyinyi ndio mmefanya watu wote wa watch Obinna. Guys, let me tell you, sometimes ukiombea mtu mabaya, try to think. Try to think. Ushai realize that wale watu unawaombea mabaya, unapatanga mambo ni vice versa. That God naye anazipinduanisha. Kama umepangia mtu mabaya, God anakupea the mabaya na huyu mwingine anafaulu. You see? So, tusiishi hiyo life ya kutakia wengine mabaya. Let's just tukue watu, tupende Mungu, watu wa Mungu tupendane and tusapotiane. That is the goal. And also guys, nataka sasa tuangalie reasons as to why Riggy G, you know guys, Riggy G tu si mtu wa kawaida ati utaamka leo you call him ati hey bro, just come kuja kwa show tuambie hivi na hivi na hivi guys. And tunajua that pia Obinna amekuwa akihost pia politicians wengine. Though Riggy G is not the first politician kukuwa pale, but kuna zile levels kwa politics. Riggy G alikuwa former deputy president. Is a respected man, anajua mambo mengi. So kuna sababu ambazo zilifanya kuja kwa ile show ya Obinna. Ndo sasa mniambie wenye mnasemanga show ya Obinna ni ya upuzi, utoto. Nataka mniambie na mjitoe, inueni mikono zenu niwaone. So guys, reason number one as to why pia Riggy G alikubali kuja kwa ile show. Kitu ya kwanza guys, Obinna is always neutral. Huwezi sema ako side gani ya politics ama ana support nani ama nani. And I think that's why pia Riggy G aliamua pia anaweza enda kwa ile show. Because angekuwa ule mtu wa mimi ni wa fulani, mimi ni wa mtu fulani. So hata Riggy G kukuja kwa ile show ingekuwa tough, ingekuwa difficult yake kukuja pale, cause atakuwa like yo, huyu ako B na mimi niko A, tutaendana aje ama tutaoperate aje, you see? Na pia mafans pale kutakuwa wale wa A na wale wa B, so kutakuwa pia na ile mvutano, wengine wako like yo, si ulisema wewe ni wa fulani, but hapo Obinna was there ako tu sawa. And hivyo ndo watu wengine wanafaa kukua, si ati ukushajitoa huko, hey, watu wanajua uko kwa huyu, so hata kuita wengine pale kwa show utakuwa tu unaita watu wa side yako, you see, na itakuwa sometimes inasaidia vile. Yeah, and another thing, Another thing yenye ilifanya this guy akuje pale, numbers. Numbers matters a lot. Huwezi kuja tu kwa mtu kama mimi. Sasa hata tukikuja tu live stream ama tufanye interview itafikia watu wangapi? Watu 1,000. So that's why this guy pia alichoose Obinna Show, 'cause now they Obinna akona numbers. Wenye wanasemanga tu "Oh, numbers haimatter nini nini." Numbers humatter sana sana sana. Kuna mtu tu utamwita interview and ako like, "Yo, let me check nione na akona, let me see just the followers and all that," and then huyo mtu atasema like, "Yo, watu nitamake kweli?" You see hizo vitu. And yeah, so mjue from today numbers matters a lot, 'cause ile kitu Riggy G alisema pale ilifikia a very huge number of Kenyans walipata ile ujumbe, 'cause guys, wale watu walikuwa na watch hiyo live, yo wewe wewe, right now hiyo live inaelekea a million views, and before tomorrow, Kwa neema ya Mungu itakuwa imefika pale, so tuipush kabisa. Kama huja watch, enda watch and go. And so guys, the last reason as to why pia Riggy G decided, "Ah, oh, let me just go for Obinna Show and I say this and that," discipline ya Obinna. Obinna is disciplined, na ukiwa uwe na adabu zako, huwezi enda kwa mtu tu amejiachilia vile anataka. Yeye ako tu, Mtu anaropoko kitu tu yoyote. Obinna is disciplined and pia, and that's why guys, mnaonanga Obinna hatakangi mabishano. Ukimkosea yeye, that's why mnaonanga hata aki walk out of the interviews, because hataki mabishano, hataki kurudishana matusi, because at the end of the day zina affect brand yake, you see? Yes. So that's why pia Riggy G decided, "Yo, this girl is disciplined, let me just go there, talk to Kenyans, niwaambie hivi na hivi," you see? Yeah. And guys, in the comment section you can also tell us the reasons as to why mnaona Riggy G pia aliamua, "Oh, wacha tu niende kwa Obinna Show." Ah, weka hapo chini kwa comment section, tutakuwa tu tukizinini pale chini na nyinyi. And guys, wacha tufike hapo. Subscribe kama huja subscribe, like the video, share and turn on the notification bell so that anytime we post, YouTube will notify you. So guys, tufike hapo, tupatane kwa the next video. Na watch ads na msubscribe. Bye.